And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Good evening. You good? You good? Mbona kama mko poa hivi? Mko poa? Wanachuo mpo humu ndani? Watu ni wabishi. Si mna mitihani nyinyi? Au ndo ile kwamba nitaenda chekatu mpaka saa 5 hivi tutakuwa tushamaliza. Alafu nitarudi kwa sababu nitakuwa nimechoka, nitapumzika kidogo. Saa 7 niamke. Wewe ukiamka nitambwa. Tena kama kipindi hiki cha mtihani. Una mtihani labda saa 2 unasema nimediscuss mchana kutwa, acha basi nilale, niweke alarm saa 10 nitaamka. Alarm inakuamsha saa 10. Unasema mpaka nimeamka. Mimi ni noma. Basi nijipongeze nilale dakika hizi. Ukijiegesha saa 1 kamili hapa. Nataka niwape true story. Hii ilinitokea wiki iliyopita. Unajua upepo na sisi ambao tunapanda bodaboda jamani itakuja kutuletea balaa. Unajua ukiwa kwenye bodaboda kuna namna fulani hivi unaweza kukutana bodaboda anapenda kuongea. Sasa ule upepo umuelewi, yani unakuwa tunaitikia sawa. Haina shida. Ili kumaliza tu yani pale mzozo. Mimi naitikia tu sawa. Haina shida. Sawa, haina shida. Sitaki kumsikiliza ile Ghafla bilivuni pogeto. Mbea vipi? Mbona umeleta geto? Anambia tumeelewana. Nilibaki wewe, umeelewana nani? Mimi naitwa Mima Washington. I'm your co-host tonight. Yeah. Hey. Uzungu kidogo, mambo ya kachumbali. Anyway, hii ni Chekatu Week Edition. Wasafi TV kama kawa Jumapili kila siku 1 kamili za jioni. Na leo bwana tunaua leo nyama, afu leo tuna ile Simba na Yanga. Wana Simba mpo? Wana Simba mpo? Mabingwa? Mabingwa wamezingua. Mabingwa! Okay. Ladies and gentlemen, my brother, make some noise kwa Eric Msonga.
Binafsi ukiwa una hisia hamna jambo linaloshindikana. Hapa kuna namna wimbo fulani unapigwa na usikia. Sema akili haichagui kipi cha kusikiliza, limeniletea wimbo wa taifa. Anyway, kakaangu jamani analiupala hivi. Sambamba na mapungufu alionayo, amefanikiwa kujikita kwenye mapenzi. Unajua kuna kuingia kwenye mapenzi na kuna kujikita kwenye mapenzi. Yeye amejikita namna fulani hivi. Na ile kauli wanasemaga mapenzi ni kufaana. Basi yale mahusiano yao, mahusiano ya kakaangu ndo yale mapenzi kufaana. Ana kampenzi kake fulani hivi. Mimi mwenyewe binafsi hata ile shemeji zima taa, haki ya Mungu sizimi. Na TANESCO akikata na washa tochi. Lakini sina ya kusema, ndo amefaana. Kakaangu ana duka la mahitaji ya nyumbani mtaani kwetu. Lile duka liko jirani na zahanati. Yule mpenzi wake anafanya kazi pale zahanati. Duka la kakaangu ni jamani, ni duka linaloongoza kwa mauzo mtaa mzima. Sababu ni moja tu. Wewe nenda pale zahanati na maugonjwa ugonjwa wako, unaandikiwa dawa na daktari, huwa aubishi kwa sababu haujui. Na chochote anachokuambia daktari wewe unasikiliza. Si unataka upone? Kwa yule mpenzi wake kaka, anachokifanyaga ni rahisi tu. Mgonjwa, hali yako ni mbaya. Na haya magonjwa tumeumbiwa sisi. Sasa utaenda pale nje utanunua ibuprofen, paracetamol na mchele nusu kilo. Angalizo, mchele naomba uwe wa Kyela. Kuna duka liko ukitoka mkono wa kulia ndo duka la kaka. Na hata time inapofika, yani wakiwa unajua kuna time mnafika wapenzi mna make romance nini. Yani ile kaka anamshika shika kidole gumba ni baby.
Yeye anashika daftari lake la stock iliyopo kule dukani kwake. Mpenzi wangu, mimi naona hili wiki pendo letu tulielekeze kwenye ndizi. Mpenzi wangu, ndizi ni nyingi zinakaribia kuharibika. Kwa wagonjwa wakifika pale utanunua hii dawa ya malaria na ndizi chane moja. Zingatia duka la upande wa kulia. Vitu vya Mbeya bwana vinanifurahisha sana. Mbeya ni wabunifu. Yaani kwa hiyo ni ubunifu wa kakangu wa mapenzi alivyoamua kujikita. Mbeya ni wabunifu. Kitu ambacho hamkijui jamani. Nazi, hizi nazi hizi mnazoziona huku msizichukulie poa jamani. Nazi huku da kanazi kadogo hivi unaweza ukapewa bure. Mbeya nazi ni gharama. Hamna mnazi hata mmoja kule. Na hata ukiota tunajua ushirikina. Tunaama. Kwa hiyo nazi Mbeya kanazi kadogo hivyo nakwambia hii nazi 3000. Ah, bwana mimi naomba nina 2000, haina shida nakuzia bila maji. Unachukua hivyo. Na kwa kupitia hii gharama ya nazi Mbeya imefanya mambo fulani hivi yani kuwa magumu. Ishu hizi za kishirikina na zile zimekuwa ngumu. Yaani wewe hauwezi ukatoka huko na 300 yako unaenda kwa mganga kumloga mtu, anakwambia utanunua nazi ya 3000 ukavunje njia panda. Kwanza ukifanya hivyo ukajipinda, ile nazi baada tu ya kuvunja watu wanapita nayo wanakwangua, wanaenda kupikia. Kwa hiyo Mbeya wamejiongeza na ubunifu. Wanaona mganga wewe sikiliza, nazi tuachane nayo. Mbeya njia panda wanakatakata hadi vitunguu hivi. Mkiviona hivyo viogope. Asante Eric Msonga.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.